Tabora, karibu Toronto.
Tunaweza vipi kurekebisha miundombinu ya majengo mapya yanayojengwa sasa hivi ili hata mtu mwenye ulemavu aweze kwenda benki kupata huduma za kibenki, aweze kwenda kwa viongozi wa serikali, kwa sababu uhalisia viongozi wengi wa serikali wako katika ofisi za ghorofa ambazo wakati mmoja au mwingine sio kila mtu ambaye anatumia wheelchair ama kiti mwendo anaweza akafika.
Hatimaye wakurugenzi wa asasi zisizo za kiserikali mkoani Dodoma kupitia mtandao wa Ngonedo wamelazimika kutoka nje ya kikao hiki mara baada ya majadiliano ya muda mrefu na maofisa wa serikali ngazi ya mkoa na kueleza kile walichokiazimia kupitia mradi wa Uraia Wetu kanda ya Magharibi unaotekelezwa katika mkoa wa Dodoma, Singida, Katavi, Kigoma na Tabora, ambapo miongoni mwa azimio kubwa ni uboreshaji wa mazingira rafiki kwa watu wenye mahitaji maalum.
Kwanza kuwa na muongozo rasmi wa ujengaji wa majengo. Kwa kila mtu anapojenga jengo la serikali kwa maana la umma au la binafsi, lazima lifate mwongozo ambao utahakikisha watu wenye mahitaji maalum hususan wenye ulemavu wanapewa kipaumbele waweze kufikia huduma mbalimbali.
Helena Matias, afisa maendeleo ya jamii na msajili msaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali manispaa ya Tabora, kupitia mkutano huu anazinyooshea vidole asasi zote zinazokwenda kinyume katika utekelezaji wa majukumu yake kama yalivyoainishwa wakati wa usajili. Na hapa bila kupepesa maneno, anasema serikali ipo macho na haitasita kuzifutia usajili asasi zote zitakazobainika kuwa zinatekeleza majukumu yake kinyume na sajili walizopewa.
Kwanza lazima wafuate taratibu ambazo zimewekwa, mfano kwenye kuomba utaratibu wa kusajili taasisi yake. Kwanza lazima waende na kila ambacho wamejiwekea wao. Mfano katiba yao inasema nini, watatekeleza nini, malengo yao ni nini. Kwa hiyo hata sajili watakaoipata lazima na wao waende nayo hivyo hivyo, wasitoke nje ya mstari. Lakini unakuta kuna baadhi ya taasisi kaomba atafanya kitu fulani, lakini mwisho wa siku unamkuta mtaani anafanya kitu kingine, ameshakiuka tayari utaratibu. Kwa hiyo tukikutana na taasisi ya namna hiyo, mara nyingi huwa zinafutiwa usajili wao.
Swala la ushirikishwaji katika hatua za ufanyaji maamuzi katika asasi hizi nalo likaibuka na kuzua mjadala mkubwa katika mkutano huu, na mwisho wa siku maazimio yakafikiwa, na sasa kinachofuata ni utekelezaji.
Kuna kamati ambazo ziko serikalini na zipo kwa mujibu wa sheria ambazo zinahusisha pia ushiriki wa asasi zisizokuwa za kiserikali. Wawakilishi wetu wamekuwa wanaonekana kwenye hizo kamati, lakini wanapatikanaje, wanafikaje huko, wanabebaje ajenda zetu, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba angalau tu harmonize kwamba viongozi hawa kutoka serikalini wawe wanaziita asasi kwa nafasi hiyo, zinakutana, wanaokuwa wameweka na vigezo, alafu huyo muhusika anayetakiwa kwenye hiyo kamati anachaguliwa, kila mmoja anakuwa anajua fulani ili aweze pia kuwajibika. Na la mwisho lilikuwa hili la mambo ya vibali, mara huyu akubali kibali, huyu asikikubali na vitu vya namna hiyo, na sisi hatupingi hivyo vibali. Tunajaribu kufikiria angalau kama kungekuwa na uwezekano hivyo vibali vikaanzia chini, tukapata huo mradi, ukawapata hawa wasajili wasaidizi hapo, wakaja kaona physical, wakaona hizo nyaraka physical, wakauliza maswali physical, wakishajiridhisha na nini, wao ndio walicommend hizi mamlaka za juu kwamba tunadhani kwenye hili hakuna mashaka hayo yaliyokuwa yanafikiriwa kuwepo. Kwa hiyo tunadhani hayo yakifanyika, tunakuwa kwenye eneo zuri na tunaweza kufika mahali pazuri.
Waswahili walisema sheria ni msumeno, inakata kote kote, yaani nyuma na mbele. Patrick Kasango, afisa maendeleo ya jamii ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida, anazitaka asasi hizi kuwa na uwazi kwa miradi inayotekelezwa kwa jamii badala ya kutekeleza kazi zao kinyemela.
Asasi zetu zinaendeshwa na sheria namba 24 mwaka 2022 pamoja na marekebisho yake yaliyofanywa na bunge letu 2019, ambapo yanataka asasi ziweze kucomply, zifanye compliance na maelekezo ya sheria, mila, tamaduni pasipo kutoka kwenye mstari. Na hilo tumelisisitiza. Nia ni nzuri kwamba ukipata mradi uwasilishe mradi wako kwa walengwa, wajue thamani ya kile ulichopata na wanachotegemea wao. Lazima kuwe na pande zote mbili ziweze kujua wewe umepata labda shilingi hizi kutekeleza moja mbili tatu, na wananchi wakielewa hilo wanafanya ufuatiliaji. Kunakuwa huwezi kuwatumia kama njia tu za kupata fedha halafu wasipate manufaa. Wananchi wenyewe wanahitaji huduma. Tukifuata sheria ilivyo na kanuni zilizopitishwa, tutafikia malengo ya kupambana na maadui watatu ambao ni umaskini, ujinga na maradhi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.